Sasa basi, hii nafasi ya kuzindua Manara TV ni kazi yake mgeni maalum ambaye kimsingi leo nimeona kwenye posta pale, wakati ana post ana historia mpaka Haji Manara anaingia kwenye media, basi huyu mgeni maalum yeye ana historia naye, si mwingine bali ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Double G. Naomba usimame tafadhali, usogee hapa taratibu kabisa. Yeah, makofi tafadhali. Karibu. Yeah. Nice. Wengi wanaomfuatilia Haji Manara wakati ameposti pale watakuwa wamesikia, lakini kwa kifupi, kwa sababu aliandika Haji, kabla tujakwenda kuona lile tambara la uzinduzi rasmi, ilikuwa naomba kidogo tusafirishe safari ilikuwaje Haji Manara anaingia kwenye media, na leo hii anazindua media yake.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi Comrade Kheri James kwa wilaya ya Ubungo, mwenyeji wetu mwenye shughuli kubwa nzito ya kimataifa duniani Haji Manara, baba yetu Mzee Sunday Manara na mama na waliko wote, assalamu alaikum. Awali ya yote naomba nichukue nafasi kwanza Haji kukupongeza sana rafiki yangu wa miaka mingi zaidi ya miaka karibia 25 nyuma iliyopita kwa jambo kubwa ambalo unalifanya leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Haji Manara rafiki yangu sana. Mzee Sunday Manara anafahamu kabisa ni baba yangu na rafiki yangu sana mama. Nakumbuka mwaka 2001. Sasa rafiki yangu Haji mwaka 2001, wageni waliko wote, nikiwa niko IPP Media. Sasa nilifika pale na bosi wetu anaitwa Boss Charles Hillary. Tukiwa pale, ambaye sasa hivi ndio mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar. Akaniambia nataka ufanye kipindi ambacho ubuni akijawahi kutokea. Nenda kakae kafikirie. Nikakaa nikafikiria, nikasema ngoja nifanye vipindi vya michezo. Sasa wakati huo vipindi vya michezo vyote Tanzania nzima vilikuwa ni dakika 10 au dakika 15 peke yake. Basi kulikuwa kuna kipindi kinaenda zaidi ya dakika 15. Nikaanza kipindi cha michezo. Mimi sikuwa mtaalamu sana kwenye michezo. Sasa kuna mtu akawa ananipigia simu. Ana sauti yenye mamlaka. Anaongea, ana mamlaka. Anajua football, sijawahi kusikia mtu anaongea Kiswahili fasaha, maneno mazuri yaliyoshiba, articulation proper. Toka nimeanza kutangaza. Wiki ya kwanza nipigia, wiki ya pili. Baadaye nikamwambia nakuomba, anasema kila akipiga simu aseme jina la pia, anasema mimi Haji bwana. Huyo kwa mwingine ni Haji Manara. Sasa nikamwomba akasema, afu wewe rafiki yangu naomba bana uje studio. Haji Manara akasema brother Godwin, sema sasa sauti yake mnaijua ilivyo. Nakuja. Kweli bwana akaja studio. Pale ITV ni sehemu ambao wanafuata sana regulation. Mtu kuja lazima unaandika gate pass. Kwa hiyo nikaandika gate pass Haji Manara. Uzuri mzee Manara mimi kwa rafiki yangu baba yangu. Wakasema ah, huyu alivyokuja Haji, niseme ukweli kabisa. Kile kipindi kinaanza saa 12 na tunaanza sports saa 12:30 kama Haji unakumbuka. Tunakwenda mpaka saa 3 kamili asubuhi. Kuanzia hapo mimi kidogo nimetoka Mwanza mshamba kidogo unajua. Haji anaujua mji vizuri. Akamwambia Godwin, this program. Huwa ana Kiingereza vyake fulani Haji, lazima yake Kiingereza kidogo hivi. Akasema this program, hiki ndio kitakuwa kipindi bora cha michezo Tanzania na Afrika na kwa wote ambao wanasikiza Kiswahili. Tukaanza kipindi hicho. Wakati huo mchambuzi alikuwa Tanzania ni mmoja tu, Dr. Ricky. Kwa waliofuatia wakati ule ni Haji Manara. Hongera sana Haji Manara.
Haji Manara alikuwa ni mtu wa kwanza kufanyia interview kwenye sports za viongozi kutoka serikalini, ambapo kulikuwa hamna kipindi chochote kilianza kufanyia interview, alikuwa ni Haji Manara. Kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kutoka nje, siwajui sana watu. Haji akaniambia, cool down, this is my job. Haji Manara bwana. Na kweli kabisa yeye akawa analeta ndani pale viongozi wakubwa wa wakati huo inaitwa, haikuwa TFF wakati huo. Ilikuwa inaitwa FAT. Naona bwana mimi mambo siyajui vizuri sana, yeye anajua. Kwa hiyo ikatokea kwamba wale viongozi wa FAT ili waweze kufahamika Tanzania lazima waje kwenye kipindi cha Haji Manara na mimi hapa. Kwa Haji Manara tukawa watu maarufu kuliko watu wote Tanzania hii. Na kikawa kipindi maarufu sana. Kwa kipindi cha kwanza Tanzania ambacho kiliacha kwenda na utamaduni wa kawaida wa kusoma sports kwa haraka na kuongea kawaida, alianzisha Haji Manara. Naomba tumpigie makofi. Ili nasema sifa hizi ni za kwako brother Haji. Na kuanzia hapo vipindi vingine vya radio zingine na TV zingine zikaanza, lakini mwanzilishi alikuwa ni Haji Manara. Na sifa kubwa ya Haji Manara ni kwamba ana influence, ana convincing power ya ajabu, ana sauti ambayo akizungumza mimi nilikuwa naisikia, inapita fikra na ufahamu wa binadamu, unaingia kwenye moyo wa binadamu na anafuata Haji anachokisema. Huo ndio uwezo wa Haji Manara katika mawasiliano ya umma. Naomba tumpigie makofi Haji Manara. Mimi nikimzungumzia Haji Manara kwa sababu ni rafiki yangu sana, sitaweza kumaliza, lakini naomba niseme kwamba hongera sana Haji Manara kwa Manara TV. Mimi naamini wewe ni mkongwe kwenye tasnia hii. Kama watu wanadhani kwamba wewe tu ni mtu wa mawasiliano ya umma kwenye sports, lakini wewe ni mtaalam na mwanahabari nguli na mbobezi. Naomba tumpigie makofi tena Haji Manara. Ana zaidi ya miaka 20 kwenye taaluma hii na mimi ni shahidi kwake na uwezo wake ni mkubwa sana. Moja, heri ya kuzaliwa my brother Haji Manara, na pia hongera sana kwa TV ya Manara TV. Lakini mwishoni Football Battle, naamini kwamba hakuna mtu atakufikia katika kipindi ulichokianzisha kama wewe. Asante sana, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha. Asante sana.